نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي. قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. قولي لهم إن الحديث كجنة، إن الحديث سقاؤه من زمزم. تنثال فيه سكينة من حولنا، وتحفنا رحمات رب منعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Baada ya kumshukuru na kumhimidi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluh, na kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, leo katika Jumamosi hii ya kwanza ya mwezi wa Muharram mwaka wa 1441, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametupa tawfik kukusanyika hapa katika nyumba yake hii tukufu kuhuisha wakati ulioko kati ya baina ya magharibi mpaka ishai, wakati wenye baraka. Tauhuisha wakati huu kwa kujifunza na kuyasoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darasa hii ya kila Jumamosi ambayo ni darasa ya hadithi za Mtume, tumechagua kwamba iendelee darsa hii kwa kuzisoma hadithi sahihi za Mtume zilizoko katika kitabu cha Umdatul Ahkam, kitabu ambacho ni maarufu, kitabu ambacho hutegemewa katika kuzifahamu ahadithi zinazozungumzia ahkam, kitabu ambacho ni kidogo lakini ndani yake kina mengi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sisi katika kitabu hichi insha Allahu tutaanza na kitabu Nikah, tukimaliza tutakwenda kitabu chingine, Tukimaliza tutakwenda kitabu chingine kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu atatuwafikia kukifuata na kukizungumza. Ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa twaanza katika hichi kitabu Nikah, hadithi zinazofuata mpangilio ulioko kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam, pengine mtu atajiuliza kwa nini tukachagua katika kitabu hichi chote tuanze na mlango huu, mbona tusianze mwanzo? Lakini tumechagua tuanze na mlango huu kama namna tulivyofanya katika tafsirul Quran. Tumeanza na suratu Yasin, tutaelekea mpaka suratu Nas, kisha tutachukua tena mahali pengine tutakwenda, tutachukua kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametuafikia. Tumechagua kuanza na mlango huu wa masala ya ndoa kwa sababu ni mengi katika ndoa ambayo hayajafunguka au yamefunguka lakini bado hayajafanywa kazi. Na sisi kujikumbusha nafsi zetu na kuikumbusha jamii ya Kiislamu, tumeona tuanze na mlango huu na milango mingine insha Allah taala itafuatia. Wanazuoni wanatuambia kwamba kilma hichi cha an-nikah kina matumizi mawili kama vilma vingine, kina lughatan na kina istilahan. Wanasema kilma cha an-nikah, kilma hichi kwenye lugha ya Kiarabu chatumika kwa maana ya alwatu, na wakati mwingine kimajazi hutumika kwa maana ya alaqdu. Yani mtu akisema nakahtu huwa amekusudia watitu, yani nimeingilia. Kwa hiyo ukisema mimi naenda kufanya annikahu, huwa kiupande wa lugha utatafsiri mimi naenda kufanya alwatu, naenda kuingilia, au naenda kufanya alaqdu, naenda kufanya lile tendo la kufungishwa ndoa. Umekubali kuoa, nimekubali kumuoa. Kwa hiyo wanafasiri annikah kiupande wa lugha na matumizi ya Kiarabu kwamba annikahu lughatan alwat'u wa yusta'malu majazan ala alaqdi, hutumika kilima hichi kwa kufunga ndoa. Na maana ya pili wanasema ni almaana alistilahi, ambayo hii ndiyo inayofanywa kazi na ndiyo inayoshikwa. Nao wanazuoni watuambia annikahu istilahan taaqudun baina rajulin wa imra'atin yuqsadu bihi istimta'u kullin minhuma bil akhari wa takwinu usratin salihatin wa mujtama'in salim. Kilma cha annikah katika istilahi ya wanazuoni hukusudiwa kwa kilma hichi taaqudun baina rajulin wa imra'a, kuwafungamanisha na kuwaeka pamoja mwanamume na mwanamke, kuwafungamanisha ambako yuksadu bihi, kuna makusudio kwa kusudiwa istimta'u kulli minhuma bil akhar, kwa kusudiwa kila mmoja aweze kustarehe na mwenzake, wa takwinu usratin salihatin wa mujtama'in salim, na kutengeneza familia nzuri na mwishowe kutengeneza jamii iliyosalimika. Wanasema hii ndiyo maana ya nikaha kiistilahul ulama. Nikaha kiupande wa wanazuoni, ukisema an-nikah maana yake ni kile kitendo cha kumleta pamoja mume na mke kwa lengo la kwamba hawa sasa ni halali kustarehe, kustarehe ambako kutawafanya waunde familia, familia ambayo mwisho itaweza kutengeneza jamii. Wanasema mkusanyiko wa haya maneno ndiyo maana ya annikahu istilaha. Lakini sehemu moja tu wanazuoni wanasema ndiyo ambayo imekhalifu katika ile almaana lughawi, ile maana ya kilugha tuliyosema kwamba nikaha ni lughatan alwat'u au alaqdu. Wanasema sehemu moja tu kumetumika kilma cha annikah, na hapo hakina maana illa alwat'u. Katika Mwenyezi Mungu aliposema fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairahu, mwanamume akimwacha mkewe talaka tatu, basi si halali kwake mpaka aolewe, aingiliwe na mume mwingine. Sio kuolewa tu, hatta tankiha sio aolewe alafu aachwe, la, hatta tankiha manake wasema hapa ndipo ambapo kilma cha annikahu hakina tafsiri ya al-aqdu, bali kina tafsiri ya alwat'u tu ile ya kilugha. Na ukikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kila mahala palipotajwa kilma cha annikahu ni kwa maana ya al-aqdu. Annikahu maanake kufunga ndoa, annikahu maanake kufunga ndoa. Ila hii sehemu moja ndiyo imekhalifu hii maana ya pili ya kilugha ya al-aqdu, maana yake ni moja peke yake ya alwatu. Huu ndio ufupi wa neno la annikahu lughatan wa istilaha. Lughatan ni al-aqdu, istilahan ni kile kitendo cha kuwafungisha watu pamoja waweze kuwa halali kustarehe na kupata familia. Na asli katika nikaha ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha nao. Mwenyezi Mungu sehemu mbalimbali ametuamrisha kwamba tuoe. Nenda kasome katika Suratu Nisa mwanzo aya 3, Mwenyezi Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, oweni wale ambao mumewapenda nyinyi. O yule uliyempenda wewe, si aliyependwa na mwenzako. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba, oeni. Fankihu ni amri. Kwa ajili hiyo asli ya annikahu ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni mingi aliyotuamrisha tuoe. Na itoshe kwamba pia maamrisho haya yamepata pia kuamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia vitendo vyake na kupitia takriri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mbali na kwamba Mungu ametuamrisha na Mtume amesisitiza na Mtume amefanya na ikrari imepatikaniwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na itoshe katika maamrisho ya Mtume kwamba kuoa ni maamrisho, ni ile hadithi ya Mtume, annikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Itoshe hadithi hii moja. Lakini pia vile vile jambo hili Mwenyezi Mungu hakutuamrisha bila ya sababu wala bila faida yoyote. Nikaha Mwenyezi Mungu ametuamrisha na ndani yake kuna faida nyingi sana ambazo zapatikana. Miongoni mwa faida ambazo hazipati ila aliyeoa au aliyeolewa, miongoni mwazo anasema ni tahsinu farjai zawjain, kuzihifadhi na kuzilinda tupu ya mume na ya mke. Tupu ya mume na ya mke sasa zimehifadhika, sasa zalindika kwa sababu ya kule kuoana wao wawili. Mke ahifadhiwa na mumewe na mume ahifadhiwa na mkewe. Hii ni miongoni mwa fawaid ambazo wanazuoni wamezitaja. Wanasema miongoni mwa faida zinazopatikaniwa katika ndoa ni takthirul ummati bitanasuli liyakthura ibadullahi ta'ala, ni Ni kutengeneza kizazi ambacho kitaufanya umma uwe mwingi, waja wa Mwenyezi Mungu wawe wingi. Na hii ndio miongoni mwa malengo ambayo hata ulama wametaja katika ile almaana alistilahi tulioitaja, kwamba ndoa kiistilahi ni kitendo cha kumweka pamoja mume na mke wawe halali kustarehe na kuunda familia. Kumaanisha lengo la kuoa si kule kuingilia tu, lengo la kuoa ni muweze kuunda familia nyinyi wawili itakayoweza kuja kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuisuluhisha na kuitengeneza jamii. Sana wanazuoni wasema hii ni faida ya pili ya ndoa. Hauwezi kuendeleza kizazi chako wakati kuoa hutaki. Wanasema miongoni mwa faida za kuoa ni hifdhul ansab, kuzihifadhi nasaba. Leo nasaba hii yajulikana, nasaba hii yajulikana, ni huyu amezaliwa na huyu, amezaliwa na huyu, amezaliwa na huyu, mpaka ni kwa sababu ya watu kuoana. Lau ingelikuwa ndoa hakuna, lakhtalatatil ansab, nasaba zingelichanganyikana, ingelikuwa hajulikaniwi huyu wa wapi, ukoo wake ni upi, kwa sababu ingelikuwa yule mama amekutana na wanaume tele, mtoto hajulikaniwi wa nyumba gani, wa mlango upi. Lakini ndoa peke yake ya kuletea faida ya kukuhifadhia nasaba yako. Miongoni mwa faida ambazo wanazuoni wanazitaja ni kile kinachodhihiri cha mapenzi, mazoea, watu kuzoeana, mume na mke kufikia mahali wakawa na sikitiko la kusikitikiana, jambo ambalo lina siri kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe angalia, utasuhubiana na mwanamume mwenzako na mwanamke atasuhubiana na mwanamke mwenzake, lakini hawatopata kuzoeana kama kule ambako kwapatikana kwa mume na mke wanapooana. Utaishi na ndugu yako miaka muloishi, lakini mwaweza musizoeane kama utakavyozoeana na mkeo katika mwaka mmoja na miaka miwili muliooana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka wanaita sirrun ilahiyun adhimun wa ajib. Hii ni siri ya kimwenyezi Mungu Jalla Jalalu, kwamba kuna mapenzi yanayoleta mazoea na yanayoleta sikitiko kwa namna ambayo hata rafiki yako hajafikia mapenzi yale na sikitiko lile na mazoea yale. Faida kubwa ambayo yapatikaniwa katika ndoa, na hii ndiyo ile ishara ya wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii ni yashiriwa na hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida ambazo kadhalika zimetajwa, faida za ndoa na hazipatikani katika jambo lingine, ni wakati yanapopatikana lile tangamano jema katika ile nyumba ya mume na mke. Ukamwona mume usubuhi watoka kwa bidii, yajituma, kwa sababu nyumbani tangamano langu na mke wangu lizidi kuwa zuri, nyumbani nipate kitu cha kupeleka, nyumbani watu waweze kuwasha moto. Mke naye akiamka nyumbani akaitengeneza nyumba, akawashughulikia watoto, akamshughulikia na mumewe, kama ni kumpikia ni nini, ikawa lile tangamano lapatikaniwa kwa njia nzuri, njia ambayo angelikuwa ni mume peke yake, pengine hata hiyo siku angelikuwa yuona uvivu kwenda kazini, pengine hata hiyo siku angelikuwa yuona uvivu kusafisha nyumba, lakini watu wakagawanyana majukumu. Mume akatoka kwenda kutafuta ili alitengeneze tangamano la nyumbani kwake, na mke na yeye akainuka kurakibisha mambo yote ya kwenye nyumba ili alitengeneze tangamano lake yeye na la mume wake. Hii ni miongoni mwa faida ambazo zimetajwa na wanazuoni katika faida za ndoa. Na faida za ndoa ni nyingi, hauwezi kuzizungumza ukazimaliza kwa sababu ni nyingi. Kuna ambazo zazungumzwa na kuna ambazo ni za ndani, haziwezi kuzungumzika hadharani.
Anayezitaka aingie, atakwenda kuziona. Lakini pia kwa kuwa ndoa ni jambo kubwa, jambo tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, jambo lenye faida. Kwa kuwa ndoa iko namna hiyo, basi haikukaa mbali bila kuwa na adabu. Yani iwe ndoa haina adabu zake, mambo mengine ndiyo yana adabu, la ndoa nao pia ikawa ina adabu nikah. Hizi ni adabu za ndoa, mume azitunge kuzimtungia mkewe, na mke azitunge kuzimtungia mumewe. Na miongoni mwa adabu za ndoa ni mume asimame sawasawa kwa kutoa. Kitendo cha mume kutoa ndani ya nyumba ni min adabi nikah. Kwa nini iwe Mwenyezi Mungu yuwakupa kingi, wewe utoe kidogo? Ikiwa unachokipata ni kidogo, hivyo unavyotoa ndio uwezo wako, ahlan wa sahla. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mifuko haifanani, kila mmoja mfuko wake una urefu wake na upana wake na uzito wake, mifuko hailingani. Lakini ikiwa mfuko wako ni mzito, ni mrefu, ni mpana, kwa nini unachokitoa kiwe ni kidogo? Huwa ni ule ubakhili wa hali ya mwisho. Mfano ule bwana mmoja alioshika zile senti zake ya safiri enda Hadramuti, Yemen, akazishika akazifunga funga katika karatasi, akazitia kwenye mfuko, mfuko juu ya mfuko, mfuko juu ya mfuko, kisha juu ya socks, kisha akazichukua akazitia ndani ya begi. Lakini kabla kuzitika, yaziambia la tara shamsa, aziambia zile pesa, huoni jua wewe, jua sahau kuliona, huoni jua. Lamma Hadramut, mpaka tuikanyage Hadramuti, mpaka tufike ndio wewe nitakutoa hapa katikati, nife, nizimie, nishikwe na kiu, nishikwe na njaa, hata tone la maji mimi sitoweza kukutoa wewe mpaka tufike kule Hadramut. Ubakhili mkubwa huo, ubakhili wa daraja ya juu. Ikiwa Mwenyezi Mungu yuwakupa, Mungu ataka akikuneemesha aone ile athari ya neema kwako. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, umepewa ukae kama mtu aliyepewa. Sasa miongoni mwa adabu za ndoa ni mume kule kutoa kisawasawa katika nyumba yake kulingana na uwezo wake. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, kila mmoja anatoe kulingana na uwezo wake Mwenyezi Mungu aliyomjalia nao. Miongoni mwa adabu za ndoa ni mume kuhakikisha yuamvisha mke wake kulingana na uwezo wake. Amemweka mkewe kwenye sehemu ya kuketi nyumba kulingana na uwezo wake. Ni kuhakikisha chumo analochuma, yani kazi yake inayompa riziki ni kazi nzuri, kwa hiyo riziki yake ni riziki ya halali. Miongoni mwa adabu za ndoa ni mume ahakikishe yualitengeneza tangamano lake lizidi kuwa zuri yeye na mkewe. Miongoni mwa adabu za ndoa ni mume anapoingia nyumbani kwake awe na bashasha, awe na furaha, aache mambo ya kukunja uso na kuwa mkali, hata kiushauri amenuna. Si katika adabu nikah. Miongoni mwa adabu nikah ni yule mume awe na kitu kinachoitwa husnu suhba, urafiki mzuri, yani mkewe asuhubiane naye vizuri, amfanye kama rafiki yake, akae naye vizuri kwa sikitiko na mapenzi. Ndoa ikipata adabu kama hizi, basi ndoa hiyo ndio ile ambayo kila mtu akiisikia hutamani na mimi wacha niingie katika ndoa. Ikikosa adabu kama hizi, ndio ile ndoa ambayo kila mtu huichukia na huwa haitaki. Ikiwa ndoa ni ile kila siku tusikia mume yampiga tu mkewe, ikiwa ndoa ni ile matusi kweli kweli tuwasikia wakitukanana, basi mimi sitaki kuoa. Mtu hufikia mahali akaona acha mimi nisioe, kwa sababu ameona picha ambayo sio ile picha inayotakiwa.
Na kadhalika mke naye ana adabu zake katika ndoa. Miongoni mwa adabu za ndoa kwa mke kumfanyia mumewe ni asimame katika kumtumikia mumewe vizuri, amtumikie mumewe kisawasawa mpaka mume awe yuwajua mimi sehemu ya kupata usingizi mzuri ni nyumbani kwangu, sio msikitini. Kuna baadhi ya watu wanajua mimi nikitaka kulala vizuri ni mimi nende zangu msikitini, nyumbani kwangu kuko moto, ukiingia tu basi kutazungumzwa haya, kutafanywa hivi, kutawekwa sauti hizi, ili mradi ukiwa humu ndani ya nyumba huwezi kulala. Hii si katika adabu nikah mke kumfanyia mumewe. Adabu nikahi za mke kwa mume ni asimame kwa kumtumikia uzuri mpaka mume awe yuko murwa kabisa, aitengeneze nyumba yake. Miongoni mwa adab ni apangilie na kuwalea watoto kwa malezi mazuri yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na mtumi wake. Miongoni mwa adab za ndoa ni yule mke ahakikishe yuaihifadhi nafsi yake kwa ajili ya mumewe. Sio mume akipata safari ya siku mbili tatu tayari simu zimepigwa kwa rafiki wa zamani, ashatoka sasa waweza kuja ama nije wapi? Ile kuihifadhi nafsi yake kwa ajili ya mumewe hakuna. Si katika adabu nikah, na mbele tutakuja zungumza yanayofungamana na mambo kama haya kwa urefu zaidi. Miongoni mwa adabu nikah ni mke na yeye mumewe akiingia nyumbani amkabili kwa bashasha, amkabili kwa tabassum, amkabili mumewe kwa uso wa furaha. Mume ametoka nje huko ana mengi yaliyomkumba, akiingia ndani tena amkute mke amemkunjia sura, amefura, amejaa kweli kweli, hazungumzi, hacheki, hana raha, atokwa na machozi tu, mpaka mume aingiwe na dhiki katika moyo wake. Si katika adabu nikah. Ni mke na yeye ampokee mumewe kwa bashasha. Miongoni mwa adabu nikah ni mke amwandalie mumewe sababu za kupumzika. Kuna mambo huitwa asbabu arraha. Mume wangu ni kitu gani kitamfanya apumzike vizuri humo ndani? Humo ndani kitakachomfanya apumzike vizuri ni mimi kwanza nimtandikie kitanda kwa lile shuka zuri analolipenda, litamvutia katika kupumzika. Ni mimi chumba chake anacholala nikieke safi, nikifukize hasa, kinuke harufu nzuri, kimvutie mwenyewe kwenda kujipumzisha. Ni mimi nifanye kadhaa, nifanye kadhaa. Mke katika adabu nikah ni yeye amwandalie mumewe asbabu raha, sababu za mumewe kupumzika na kuionea raha ile nyumba yake baada ya kwamba amemaliza kazi zake na nini. Na adabu nikah nazo pia ni nyingi ambazo hatuwezi kuzizungumza tukazimaliza, ila huu ilikuwa ni kama mukaddima kabla ya kuanza kuzizungumza hizi ahadithi za Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, huu ulikuwa ni utangulizi wa masala ya ndoa, lakini tutakachokuwa tunakifanya katika darsa yetu hii ni kuzisoma ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujaribu kuziangalia maana zake na makusudio yake ili tuweze kuyafahamu mapendeleo yaliyoko katika ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya kwanza ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya ma'shara ash-shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi fa innahu lahu wija'un. Hadithi hii ya kwanza ya kitabu nikahi kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, na hadithi Imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara shababi, enyi kongamano la mabarobaro, man istataa, yoyote mwenye kuweza, minkum, miongoni mwenu, albaata baa, falyatazawwaj, basi na aoe. Fa innahu, hakika huko kuoa, aghadhu, ni kwenye kufumba zaidi, lilbasari, kwa jito, wa ahsanu, na ni kwenye kuhifadhi zaidi, lilfarji, kwa tupu. Waman, na yoyote ambaye kwamba lam yastati', hakuweza huko kuoa, fa alayhi bisawmi, basi na ajilazimishe na kufunga. Fa innahu lahu wijaun, basi hakika huko kufunga kwake yeye ni kinga. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa maana yake kwa jumla, maana yake kwa ujumla ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa kuwa jambo hili la ndoa ni jambo takatifu na ni jambo kubwa ambalo tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, lina faida, lina adabu na lina mengineo. Mtume atuhimiza sisi mabarobaro tuoe. Mtume asema, ya maashara shababi, enyi kongamano la mabarobaro, atuhimiza mabarobaro tuoe, na atujulisha kwamba ambaye hawezi kuoa na afunge saumu kabisa, kwa sababu huko kufunga kwake yeye kutakuwa ni kama kinga ya kumzuia na shahwa za nafsi yake. Ndugu zangu, hadithi hii tukiiangalia na tukijaribu kuisoma yanayopatikana katika hadithi hii, kwanza tutapata kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amepeleka mazungumzo moja kwa moja kwa mabarobaro, ya maashara shabab, na amepeleka mazungumzo moja kwa moja kwa mabarobaro kwa sababu wao ndio ambao shahwa zao ni nyingi, matamanio yao ni mingi, na sheitani yuwawafuata wao zaidi, kiasi cha kwamba sheitani kumpoteza barobaro mmoja huwa ana furaha kubwa sana, manake ameifanya kazi ambayo ni kazi kubwa. Barobaro mmoja akipotea, basi shetani kwake huwa ni faida kubwa sana. Huu barobaro ili asipotee, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampelekea mazungumzo yeye ya moja kwa moja, oa. Lakini huku kuoa si kutoka tu na kuenda mimi nataka, hujajipanga. Mtume ameweka neno hapo, manistataa minkumul baata, ukiwa waweza albaa. Baa ni kilma ambacho cha kusanya maana zote za ndoa. Albaa, ukiwa waweza kumlisha mke. Albaa, ukiwa waweza kumvisha mke. Albaa, ukiwa waweza kumwingilia mke. Albaa, ikiwa una uwezo mkizaa kuangalia watoto. Albaa, ikiwa una uwezo akiwa mgonjwa umtibu. Albaa, ikiwa una uwezo wa kufanya hili na lile. Ndiyo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza. Sio uwezo wa kuweza kuingilia tu, mimi nina nguvu za kuweza kuingilia ndakuoa, utamlisha nini? Ndiyo yule bwana mmoja katika tulioelezewa na mashekhe zetu alimjilia mwenye Badawi, akamwambia, mwenye ntilie fatiha nioe. Yani atilie fatiha atakwenda kuoa. Mwenye akamuuliza, una kazi wewe? Ule bwana akamwambia, kazi sina. Mwenye akamwambia, basi wewe wataka fatiha mbili, moja kwanza ya kazi, halafu nyingine ya kuoa. Wewe wataka kuoa, kazi huna, kisha wataka fatiha ya kuoa. Wewe wahitaji na fatiha ya kazi pia, kwanza upate kazi, Una uwezo wa kuingilia, kazi huna. Una kazi, uwezo wa kuingilia huna. Ni mpaka iwe zote zimekusanyika. Albaa, una uwezo wa kufanya kila jambo. Na huu uwezo Mtume aliozungumzia hapa sio ule mkubwa sana wala sio ule mdogo kabisa, ni ule uwezo ambao ni wa kawaida. Unao uwezo wa kumlisha chakula kinacholiwa sana mjini. Mjini sana kwaliwa nini? Mchele, unga. Unao uwezo wa kumlisha vyakula hivyo. Sio lazima uwe ni uwezo wa kila siku mkale mahoteli. Unao uwezo wa kila siku kumlisha makuku. Unao uwezo wa kila siku kumlisha mama nini, mapiza. La, ni uwezo ule ambao ndio ulioenea pale mjini. Watu wala hichi na wewe una uwezo wa kuingilia, sio ule wa kupita mpaka wala sio ule wa chini kabisa. Uwezo wa kuingilia mpaka mtu aone mimi nina uwezo, nikimwingilia mke wangu humwingilia mara 9. Huingia nikaingia mpaka nikafika hesabu zikafika 9, basi mimi ndio nikaona huu ndio uwezo. La, ni uwezo wa kwamba utaweza kuzishibisha shahwa zake, utaweza kumkidhi haja zake na matamanio yake, na utaweza kumtosheleza. Haya ndio ambayo yamekusudiwa katika kilma cha albaa, man istataa minkum albaata. Ukiwa una uwezo wa hayo, Mtume asema faliyatazawaj, nenda kaoe. Katika mambo ambayo twayapata katika hadithi hii ni pale Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomzungumzia asiye na uwezo. Kuna watu maskini hawana uwezo wa kuoa. Mtume akawapa na wao mambo yao ya kufanya, akawaambia waman lam yastati' fa alayhi bisawm, ambaye hawezi afunge. Yule anayeweza yule akifanya macho yake yatafungika haya na tupo yake itahifadhika. Aghadhu lilbasari wa ahsanu lilfarji, itakuwa macho yake hayana kuangalia huku na huku wala kubabaika. Tupu yake imetosheka na mkewe, kwa sababu yeye anaye mke ndani ya nyumba. Yule ambaye hajaoa na uwezo huo hana, Mtume akamwambia funga wewe. Kufunga kwako wewe, Mtume asema fa innahu lahu wija. Wija, kilma cha wija kimetokana na ya wajaa yajau waj'an wa wijaa, manake ni kilma kikitumika kwa maana ya kumchukua yule fahali la mnyama, kama ni fahali la ng'ombe, fahali la mbuzi, kumchukua kwenda kumkata zile al-unthayain, zile konde mbili ambazo ziko chini ya tupu ya mwanamume. Ukamchukua ule fahali ukenda ukamkata, ile ndiyo wajaa. Anapokatwa zile, ule mnyama huwa hana tena matamanio kabisa, hana matamanio abadan. Sasa kwa kuwa kitendo kile huondosha matamanio, Mtume sallallahu alayhi wasallam ile kilma cha fa innahu lahu wija kikatumika hapa, lakini sio kwa maana ya kuwa yule mume ndiye akakatwe, hilo limekatazwa, hakuna kitu hicho, lakini limetumika kwa maana ya kuwa saumu kwako wewe itakupunguzia matamanio, utakuwa hutamani mwanamke kama ambavyo yule mnyama akikatwa huwa hana matamanio, hatamani mwanamke, na wewe utakuwa namna hiyo hiyo. Hasa ndio kwa ufupi kilima hichi huwa tukitafsiri fa innahu lahu wijani kinga, lakini maana hasa ni kwamba alwijau ni kule mnyama kukatwa zile unthayaini zake akakosa matamanio, na wewe ukifunga utakosa matamanio, utakuwa ni kama ambaye ile mishipa ya kule ya kupitisha damu na kuleta matamanio imefungwa, utakuwa wewe kama uliokingwa na uliohifadhiwa. Ndio tafsiri huwa tuenda moja kwa moja, ukifunga kwako wewe saumu hiyo itakuwa ni kinga. Hadithi hii ya kwanza ni miongoni mwa ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo twazijua na hadithi tunazozisikia mara kwa mara katika ndoa. Tunapokwenda tutasikia ya maashara shabab. Lakini katika hadithi hii haya tuliyozungumza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio aliyotupa Tufundisha tuyafanye katika hadithi hii. Na lau mtu hapati kuoa, mwenyewe bado yajitengeneza, yajiandaa, afanyeje? Bado yajiandaa. Qur'ani imemwambia walyastafifi alladhina la yajiduna nikahan. Maadamu wewe uko katika kujipanga, lazima ujihifadhi, lazima ujichunge. Hakuna nafasi ya kwamba mtu akiwa katika kipindi cha kujipanga ameruhusiwa awe na mwanamke wa nje, awe na girlfriend ambaye itakuwa girlfriend yule hajawa mke, lakini wakati mwingine hukutana naye kupunguza shahwa zake. Kitu hichi hakuna abadan, hakuna, ni haramu. Ni yule mume afanye subra, ajihifadhi, ajichunge kwa saumu na kwa njia nyingine zote za kheri mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapompatia uwezo wa kuoa. Hadithi ya pili ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna nafaran min ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama sa'alu azwaja an-nabiy an amalihi fi sirri faqala ba'dhuhum la atazawwaju an-nisaa wa qala ba'dhuhum la akulu al-lahma wa qala ba'dhuhum la anamu ala firashin fabalagha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dhalik fahamida Allah wa athna alayhi wa qala ma balu aqwamin qalu kadha wa kadha lakinni usalli wa anamu wa asumu wa uftiru wa atazawwaju an-nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Hadithi hii iliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Anas ibn Malik kwamba kuna pote, anna nafaran, kwamba pote min ashabi nabii, kutokamana na masahaba wa Mtumi sallallahu alayhi wasallam, saalu azwaja nabii, waliwauliza wake za Mtumi, an amalihi fi sirri, kuhusu amali ya Mtumi ya siri. Faqala ba'dhuhum, wakasema baadhi yao katika lile pote, la atazawwaju nisaa, sioi wanawake. Waqala ba'dhuhum, baadhi nyingine nao wakasema la akulu lahma, sili nyama. Waqala ba'dhuhum, na baadhi nyingine wakasema la anamu ala firashin, silali juu ya kitanda. Fabalagha an-nabiyya, yakamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam dhalika, hayo walioyasema. Fahamida Allah, akamhimidi Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, na akamsifu. Waqala, akasema ma balu aqwamin, wanani watu, qalu kadha wa kadha, wamesema kadhaa na kadhaa. Walakini usalli wa anam, lakini mimi naswali na nalala. Wa asumu wa uftiru, na nafunga na nala. Wa atazawwaju nisaa, na nawaoa wanawake. Faman, basi yoyote ambaye raghiba an sunnati, ameichukia sunna yangu, falaisa minni, huyo si katika kundi langu, si katika mimi. Hadithi hii ya pili maana yake kwa jumla, almaana alijmali, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alishtushwa na kitendo kilichotokea kwa pote la baadhi ya masahaba wake. Na pote katika lugha ya Kiarabu hutumika kuanzia watu watatu kwenda mbele. Yaani watu wakianza watatu katika lugha ya Kiarabu unao uwezo wa kuwaita kipote. Na hawa watu walikuwa watatu wakaitwa pote, si kwamba walikuwa zaidi ama watano, watu watatu. Watu watatu hawa kwa sababu ya kupenda ibada sana na kupenda kumuiga Mtume sana, Na kupenda kujua mtume ni amali gani anazofanya na sisi tufanye. Walimchunguza wakazijua amali za mtume za dhahiri. Mtume akiwa msikitini yafanya hivi, yafanya hivi. Je, nyumbani? Wataka kujua nyumbani. Akiwa ndani kwake yafanya nini? Wakaona ndani hatuwezi kujua mpaka tukawaulize wakeze, mtume akiwa ndani ufanyaje? Nje tushamuona, na sisi tutataka tumwige kila jambo, mpaka na sisi tukiwa ndani kwetu tufanye kama anavyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika wakauliza, wakiuliza wakajibiwa, mtume akiwa nyumbani yakunu fi mihnati ahlihi, huwa yuko katika kufanya kazi za nyumbani, ni kusaidia mambo madogo madogo, hakuna la ziada. Na ilhali wao walitaraji wataambiwa mtume akiwa nyumbani tasbihi, uradi, huku msahafu, mbele hapo kuna kitabu, huku kuna kalamu na nini. Yani waliona wataambiwa mambo tele ili na wao wakayafanye. Wakifika wakaambiwa mtume akiwa nyumbani huwa yuko katika zile zile shughuli ndogo ndogo ambazo ziko pale nyumbani. Basi wao waliyaona mbona kama kidogo hapa, kaannahum taqalluha, waliona machache, lakini mbona si tulifikiri. Kisha wao wenyewe wakaambiana, lakini wa aina nahnu min rasulillah, tusijifananishe na mtume jamaa. Mtume ameshapata ofa ambayo haina mfano, ile kwenye suratil Fath, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Jamaa, sisi tusijifananishe na mtume. Mtume hana lolote analoandikiwa, kwa hiyo yeye hahitaji matendo mengi, sisi ndio tunaoyahitajia. Sasa kwa kuwa watakawafanya ibada na nyumbani kwa mtume wamepata hakuna kile ambacho walikifikiria, na wao wana hamu, wakaamua kuwekeana wao wenyewe, tufanye nini? Mmoja ndo akasema, mimi sioi, mimi nitakaa shughuli yangu nkumwabudu Mungu tu, sitaki mke, ibada na mimi na ibada, la atazawaju nisa. Mwingine akasema, ana la akulu lahma, sili nyama, akikusudia kwamba mimi kuanzia leo mdomo wangu utasahau kula chakula cha mchana, mimi nitakuwa ni saumu na mimi na saumu, nikifunga leo nimefunga kesho, nimefunga kesho kutwa, yani mimi sijui kwamba kuna siku ya kula, mimi kwangu zote ni saumu tu. Mwingine naye akasema, mimi fala anamu ala firash, mimi kuanzia leo sitolala juu ya tandiko, juu ya kitanda. Manake akikusudia mimi kuanzia leo nitakuwa mtu wa matahajudi tu, mgongo wangu utasahau kulala kitandani. Saa 2 baada ya isha tu nikitoka msikitini nikiingia nyumbani nazianza Allahu akbar, nenda naenda mpaka natoka nyumbani naingia msikitini salatu subhi. Sema mimi la anamu ala firash. Sasa haya mambo mtume alipokuja akaelezwa, yakamshtua. Ndio mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda juu ya mimbar akamhimidi Mwenyezi Mungu. Kisha mtume akauliza, mbona kuna watu ambao wamesema kadhaa na kadhaa, mambo ambayo mimi sijawafundisha? Kwa nini watu wanajipangia mambo ambayo yanawakatizia wao katika maisha yao ya dunia? Muislamu atakiwa muabudu Mungu, lakini na fungu lake la dunia asilisahau. Haujaandikiwa wewe kwamba ukae ulale maisha yako yawe msikitini, hakuna. Lazima uwe na fungu la maisha yako, kila kitu kina haki yake. Mtume hapa akawafundisha kwamba kila kitu kina haki yake. Mtume akamwambia, mimi namcha Mungu kuwaliko nyote. Nyinyi mwataka kufanya matendo ya kujikurubisha kwa Mungu, mwanishinda mimi. Mimi namcha Mungu kuwashinda nyote, lakini pamoja na ucha Mungu wangu, pamoja na kumuogopa Allah na kumwabudu kisawasawa, mimi ziko siku ambazo nala, ziko siku ambazo nafunga. Sifungi tu siku zote. Ziko siku ambazo naamka usiku, ziko siku ambazo nalala, kwa sababu mke wangu ana haki kwangu.
Ziko siku ambazo mimi na mimi naoa wanawake. Mtume akawajulisha, yani mimi ziko siku nafunga, ziko siku nala, ziko siku naamka tahajjud, ziko siku nalala, na mimi naoa, kwa nini msioe? Kisha ndo Mtume akasema faman raghiba an sunnati falaisa min, anaichukia njia hii, anaichukia mwenendo huu, huyu si katika mimi, yani si katika wafuasi wangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wale wanaofuata sunna zangu, huyu yuko kando. Na hii kuwa kando haimaanishi si Muislamu. Mtu hataki kuoa, hautomwambia Mtume amesema falaisa minni, wewe nkafiri. La, falaisa minni manake si katika wafuasi wangu wanaonipenda na kufuata sunna yangu, ni katika wafuasi wangu ambao sunna yangu waijua, lakini hawana habari nayo, wao wafuata ile ambayo mimi sijaiamrisha. Lakini kwamba mtu Muislamu bado Muislamu, hata kama mwenyewe ameamua sitaki kuoa, hautomwambia Mtume amesema falaisa minni, wewe si Muislamu. La, ni Muislamu vile vile. Ndugu zangu, hadithi hii ndiyo hadithi ambayo yatufundisha na yatuonesha ni jinsi gani masahaba walikuwa na bidii katika kufanya mambo ya kheri, kiasi cha kwamba hawa watu watatu wameamua kwenda kujua, kutaka kujua Mtume nyumbani wafanya nini ili na wao wakafanye. Na si hawa tu, wako wengine pia ambao waliwahi kutaka kujua Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafanya nini ili na wao wafanye. Lakini hawa masharti waliojiwekea yalikuwa masharti ya makosa. Hadithi hii ndiyo hadithi kadhalika inayotufundisha kwamba Uislamu ni dini nyepesi ambayo haimkalifishi mtu. Usijiangalie nishati yako, fikiria na baadaye. Saa hii wewe ni barobaro, una nguvu, nguvu zako zikakufanya useme kwamba kuanzia leo mimi nitakuwa mtu wa tahajudi tu. Fikiria na utu uzimani, utaweza? Kuanzia leo mimi nitakuwa ni mtu wa kufunga tu. Fikiria na utu uzimani, utaweza? Uislamu ni dini nyepesi, ni dini ambayo kwamba haimkalifishi mtu zaidi ya uwezo wake. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, kwa sababu hii ni zaidi ya uwezo wa mwanadamu. Mtu kukaa tu mimi sioi, na hakuna Mungu alomwambia hivyo, yeye mwenyewe. Mtu kukaa mimi nitafunga, baadaye atamshinda. Uislamu ni dini nyepesi, na hadithi ya Mtume yasema ad-dinu yusrun, Uislamu ni wepesi. Wala yushada ad-dina ahadun illa ghalabahu, atakayerefuana na dini kutia mikazo itamshinda. Mtu mikazo ajitilie yeye mwenyewe, mimi hapa sifanyi hivi, hapa lazima iwe hivi, itamshinda mwishowe mtu dini. Dini ni nyepesi kama tulivyofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume. Wewe kama huna yale mapenzi ya kuipenda dini ya Uislamu, huna mapenzi tangu mwanzo, uko kwenye kama una mushkili mushkili, ndio pale utakuwa wewe mambo mengine wayaona, mbona hili ngumu, mbona hili nzito, mbona hapa. Lakini hakuna jambo zito kabisa katika mambo yote. Hadithi hii ndugu zangu ndiyo hadithi inayotufundisha kwamba kheri katika mambo yote zapatikaniwa katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini kufuata sunna za Mtume huko ni kufuata yale ambayo Mtume ameyaweka, sio kuzusha jambo lako. Kheri hii ya kufuata aloyaleta Mtume ni katika kuyafanya yale Mtume aliyotufundisha, sio kufanya ambayo sio Mtume aliyotufundisha. Mtume ametuambia katika hadithi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Ukileta jambo katika Uislamu ambalo halina mashiko ya kitabu na sunna, halina hoja yoyote yenye kutegemewa, litaregeshwa kwako. Likiwa lina hoja na lina mashiko, basi jambo lile litaweza kutumika. Sasa hawa wamekuja na jambo ambalo halina mashiko, ni kama ile warahbaniyatan ibtadauha, wametaka kuleta mambo ya kuacha kuoa katika Uislamu, jambo hilo hakuna. Wale wengine walijiwekea Watu ukiwa hivi wewe huoi, ukiwa hivi una ruhusa kuwa na mke. Mara siku hizi twasikia wanaoa. Kuna grupu katika baadhi ya magrupu ya dini zingine, wewe huruhusi kuoa ukiwa katika mila hiyo ama dhehebu hilo, wewe utakuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye hui na mke, kama ni mke hawi na mume, sister. Hichi kitu kimezushwa tu wao wenyewe na hakiwezekani. Sasa Uislamu ni dini nyepesi na kheri zake zote ziko katika kufuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi hii imekataza mtu asizushe jambo ambalo la khalifiana na mafundisho ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ndugu zangu, tumalize hadithi ya mwisho ya tatu. Ni hadithi iliyopokewa kadhalika na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala radda Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ala Uthman ibn Mad'un at-tabattula walau adhina lahu lakhtasayna. Hadithi hii iliyopokewa kutoka kwa Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam radda Rasulullahi ala Uthman ibn Mad'un, alimregesha ama aliregesha Mtume kumregesha Uthman ibn Mad'un atabattula, kuacha kuoa, walau adhina lahu, na lau angelimpa idhni Uthman ibn Mad'un lakhtasaina, basi tungelijikhasi ama tungelikhasiwa. Hadithi hii ya Sa'd ibn Abi Waqqas maana yake kwa ujumla ni kwamba Mtume alikuwa na ndugu yake akiitwa Uthman ibn Mad'un. Huyu Uthman ibn Mad'un ni ndugu ya Mtume kwa upande wa kunyonya. Yeye na Mtume ni ndugu kwa sababu wote wamenyonya kwa mama mmoja. Mtume alinyonya kwa Halima Saadia na Uthman ibn Mad'un pia naye alinyonya kwa Halima Saadia. Kwa kuwa walinyonya katika titi moja, wakawa ni ndugu kwa kunyonya. Na Mtume ametufundisha kwamba undugu wa kunyonya waharamisha yale yote ambayo ni haramu kwa undugu wa kuzaliwa kwa baba na mama. Mtume asema yahrumu birradha'i ma yahrumu bilwilada, ni haramu kwa kunyonya mambo yote yale ambayo ni haramu kwa mtu kuzaliwa na mwenzake pamoja. Ikiwa mkizaliwa na mtu tumbo moja, hili hamwezi kufanyiana, huwezi kumuoa, hawezi kufanya hivi, basi vile vile mkinyonya titi moja, hukumu huwa ni hizo hizo. Nyinyi ni ndugu kabisa. Na ndio wale kina mama marafiki wenye watoto huwa paka wawe makini. Ikiwa mama huyu na mama huyu marafiki, huyu amezaa na huyu amezaa, mama huyu akitaka kwenda sokoni amchukua mtoto amletea huyu, niangalilie mwanangu, enda sokoni. Huyu akitaka kuona katika shughuli zake amchukua mtoto amletea huyu. Lazima wawe makini, kwa sababu lao mtoto wa mama huyu atanyonyeshwa na mama huyu kama sheria ilivyotufundisha manyonyesho matano yenye kushibisha, yenye kumfanya ule mtoto awe atakuwa haramu kwa ule mtoto mwingine, basi ni lazima wale kina mama wawe wako makini, isijefika mahali ule urafiki wao umekuwa wakaamua tuwaoze watoto wetu hawa ili tuzidi urafiki wetu na undugu wetu uzidi. Kumbe waozesha watu ambao ni mandugu. Kumbe kipindi kile huyu akienda sokoni akimleta mtoto huku, mtoto akinyonyeshwa, na huyu naye akimpeleka huku hunyonyeshwa. Ikawa wale watoto ni mandugu na wao hawajui. Na haya ni mambo hutokea na yametokea tukayaona. Sasa Uthman ibn Mad'un alikuwa ni ndugu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa upande wa kunyonya. Huyu Uthman alikuwa akipenda sana kufanya ibada sana, mpaka akaona wacha nende kwa Mtume, nende nikatake idhini ya mimi kuacha kuoa. Atabattul khasa tafsiri yake ya asli ni al-inqita'u lilibada, Ni ile mtu anavokatikiwa na ibada, yani anavojitolea kabisa kwa ajili ya kumwabudu Mungu, ndio huitwa mutabattil. Ingawaja katika Qur'ani imekuja kwa maana nyingine, Mwenyezi Mungu aliposema wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi, manake amefasiri baadhi ya masahaba amefasiri akhlis lahu alibada, mtakase Mungu, mtakasie ibada. Wamefasiri leo tabattal ilayhi tabtila. Lakini tabattul katika hadithi hii hata ukaifasiri kwa al-inqita'u lilibada bado itakuwa iko katika maana ile ile, amejitolea kwenye ibada akaacha kuoa. Kwa hiyo moja kwa moja tuenda katika ile ametaka ruhusa kwa Mtume ya tabattul kwamba aache kuoa. Mtume akamkatalia, akamwambia hakuna ruhusa ya kuacha kuoa, lazima uoe hata kama atakufanya ibada. Kisha Mtume mpokezi wa hadithi Saad ibn Abi Waqqas aliyesimulia asema walau adhina lahu, na lau Mtume angelimruhusu Uthman ambaye ni ndugu yake, akamwambia ni ruhusa, nimekuruhusu acha kuoa, kaa umwabudu Mungu. Asema lakhtasaina, tungelikhasiwa. Kukhasiwa ni ile mtu kwenda kuvunjwa ama kukatwa al-unthayain, kukatwa zile konde mbili zilizoko chini ya tupu ya mwanamume, ndiyo kukhaswi, jambo ambalo limekatazwa. Zile ndiyo miongoni mwa vitu vinavyopika na kuyatengeneza manii. Sasa lau Mtume angelimruhusu ndugu yake amwambie ruhusa, acha kuoa, ketu mwabudu Mungu, asema basi sisi tungelijikata, manake hakuna maana tena sasa. Na si kwamba angelikuwa na kujikata ukweli, lakini ni kilma kikitumika katika upeo wa kuonyesha kwamba huyu mtu hana shughuli na wanawake kabisa. Bana, vipi wewe hutaki kuoa? Ah, mimi nimehasiwa. Si kwamba amehasiwa, ni kwamba mimi bana ametumia kilma cha kwamba niko katika ule upeo kwamba siwataki, yani sina, sifanyi kazi. Sasa lau Mtume angelimruhusu ndugu yake, huyu sahaba asema basi hata sisi tungelikuwa na tukahasiwe, kwa sababu ingelikuwa hakuna tena maana ya kukaa na zile unthayain za tengeneza manii wakati wewe mwenyewe huna shughuli na wanawake. Mtume akamkataza ndugu yake, akamwambia huna ruhusa ya kuacha kuoa, huna ruhusa. Ni wewe uoe, utengeneze kizazi, upate watoto, nasaba mzuri, ujihifadhi nafsi yako, uyahifadhi macho yako, uhifadhi familia yako, uhifadhi kizazi chako, ndiyo mambo yapate kwenda katika ule mstari wa sawasawa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka. Hadithi hizi tatu za kwanza ambazo tumezizungumza leo katika darsa hii yetu fupi ni hadithi ambazo zaidi zilikuwa zikihimiza katika watu kuoa. Zilikuwa zikihimiza kwamba kuoa ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza ya ma'shara shabab ni watu kuoa. Hadithi ya pili ya wale watu watatu, mmoja akajiwekea sharti kuwa haoi, Mtume akasema kuoa ni sunna yangu, oeni. Hadithi hii ya tatu ya huyu kutaka idhini ya kuacha kuoa, Mtume akamkataza, maana yake ni kwamba oeni. Hadithi hizi tatu zilizotuhimiza kuoa, insha Allah taala ndio tutakazokoma nazo leo. Wiki inayokuja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda mbele, tuanze kuangalia yale mambo ama watu ambao wameharamishwa mtu kuwaoa watu hao. Basi insha Allah taala mpaka hapa tutakoma, na tuliyozungumza ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba ayabarikie, tumuomba ayapokee na ayajalie yawe na ikhlasi ndani yake, na twende tukayaone katika mizani za mema yetu, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.